Utafiti huo uliong'oa nanga mwezi Aprili mwaka 2011 unadhihirisha kuwa asilimia kubwa ya silaha hizo huingia nchini kutoka mataifa jirani, hasa Somalia, na huenea sana nchini kutokana na mifumo duni ya kudhibiti usalama inayotawaliwa na ufisadi, pamoja na kuwepo taratibu legevu za ukaguzi mipakani, hasa katika mkoa wa kaskazini mwa Kenya, na hivyo kutoa nafasi ya ulanguzi wa silaha ndogo ndogo haramu.
This report comes at the time when the country is gearing towards the elections, and as you are aware, we have another initiative that is countrywide that we are conducting awareness or rather sensitization to ensure that the coming general elections are conducted in a peaceful atmosphere.
Takwimu za shirika la Transparency International mwaka 2010 ziliorodhesha Kenya katika nafasi ya 154 duniani na nafasi ya 35 barani Afrika katika orodha ya mataifa yaliyo na ufisadi, huku idara ya polisi ikitajwa kuwa taasisi yenye visa vingi vya ufisadi na ulaji rushwa, hali ambayo inakisiwa kupelekea kuenea kwa kasi kwa silaha haramu nchini. Isitoshe, kutodumishwa kwa usalama kunasemekana kuchangia katika kukua kwa hamu ya kumiliki bunduki hasa katika jamii za wafugaji kutokana na wizi wa mifugo.
We now have a basis, an improved basis for the government to decide on priorities, to fashion policies and programs to counter the dangers of the illicit trafficking of small arms.
Kwa sasa mapendekezo yaliyotolewa ni serikali kufutilia mbali na kuelewa hali halisi ya matatizo yanayochangia katika kuzuka kwa visa vya ghasia zinazochangia katika matumizi ya silaha, kuongezwa kwa maafisa wa usalama na uwepo wao kuonekana katika maeneo yaliyo na utovu wa usalama, kuimarishwa kwa usalama mipakani hasa kwa kuongeza na kuimarisha vituo vya ukaguzi mipakani na kuimarishwa kwa sera za usalama.
That it requires the disarmament programs to address the underlying causes of why people in the first place are armed, so that as we have seen the situation, those situations be addressed so that people can then be encouraged to surrender their firearms.
Ni ripoti ambayo imetolewa wakati ambapo makundi haramu yameripotiwa kujichipuza tena nchini. Natumaini kwa sasa ni kuwa serikali itadhibiti hali kabla ya maji kuzidi unga. Zubeida Koome, KTN Leo.